Assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 3308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, nafikia mgonjwa, ima mgonjwa nafika ofisini kwangu. Inshallah. Inshallah ndugu zangu, tusife maskini, kwani tukifa maskini tumechagua wenyewe na wala tusiteseke na maradhi. Na tuepuke inshallah mihemuko. Usikose kupata pete zangu viumbe wanakupa wanachotaka kwa siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Inshallah leo nakuja kwa maajabu ya mti huu, mti wa mkwaju. Mti wa mkwaju una habari nyingi sana. Mti huu ni kiboko sana kwa mambo mengi sana sana sana, lakini leo nitaelezea moja, ila tutaendelea kutoa darasa zake inshallah kadiri Allah atakavyotujalia. Leo nipo kwa ndugu zangu wenye miganzi, kusumbuliwa na ganzi. Njoo kwenye mti huu, kata mizizi ya kutosha ya mti huu wa mkwaju. Kimizi ile fika unaiponda twanga twanga, kata kata vipande pande vidogo vidogo. Chukua ndimu tatu, kata kata vipande kwenye dawa ile. Dawa hiyo ichemke sana sana sana. Baada ya kuchemka dawa hiyo, chuja vizuri, weka kwenye chupa. Kisha dawa hiyo ianike juani hivyo hivyo ulivyochuja. Baada ya kuanika juani, unapoingiza ndani, chukua chumvi za mawe punje 7, dumbukiza kwenye ile dawa yako ya mchanganyiko huo. Baada ya kuchuja iko juani, sasa jioni weka punje 7. Sasa dawa hii utaanza kutumia jioni. Utaandaa ndimu ambayo bado ni mbichi, iko pembeni. Dawa hii utakuwa unajikanda asubuhi na jioni. Kila utakapotaka kutumia dawa hii unajikanda sehemu yenye ganzi. Baada ya kukanda, kata ile ndimu, paka pale kwenye ganzi, kama ni miguu, kama ni mikono, ima sehemu yoyote. Baada ya kupaka ile ndimu yako, funga kitambaa pale. Ila baada ya kukanda dawa yako ile, ndo pake kipande cha ndimu. Kila siku unapokanda dawa hii, paka kipande cha ndimu na ufunge kitambaa safi. Ndugu yangu, insha Allah, uwezo wa Mwenyezi Mungu, Allah Mwenyezi Mungu mtukufu atakunusuru. Siku ya mwisho, siku ya mwisho ya dawa hii, siku ya mwisho kabisa, kwa sababu ni chupa hilo hilo moja, ile utakuwa unachukua kidogo kidogo. Sasa siku ile mwisho unamalizia, utapaka kitunguu maji, utakata kitunguu maji, utapaka zoezi hilo, dawa ile ya mwisho kabisa ya kumalizia ndani ya chupa. Siku ya mwisho unapaka sasa kitunguu maji, unakikata, unapaka sehemu husika. Wallahi ndugu zangu, dawa hii ni mjarabu, insha Allah unapona bila shaka yote ganzi. Tumia insha Allah uone upate faida.